Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyyihi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim وخلع المتقين حلال الرضوان والغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخلها عنده اليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره لختم الرسالة بين الأنام وجعله خاتما للأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصالحين. آمين آمين آمين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatunabudizia kumshukuru Allah, Mola mpendi wa yote, Mola yule ambaye kwamba amenijalia mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, tukawa ni miongoni mwa Waislamu tena walio na imani, tena ambao kwamba tuko kati ya wale ambao kwamba tuna sifa moja kati ya sifa za waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mimi na wewe tukawa chini ya raya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile sikuacha bali nimetuma swala, amani, maombezi mema yawe kwa Bwana Mtume na kwa kila yule ambaye kwamba amemuunga mkono mpaka dini ikafika pale ilipo. Ama baada ya hayo, leo hii ndugu zangu katika imani, tutazungumzia mambo matano yale ambayo kwamba hujenga uhusiano, mambo matano ambayo kwamba yanasababisha uhusiano wangu mimi na wewe na wale unaowapenda na wale waliokuzunguka, uhusiano ule ukawa ni mwema, tena ukawa ni wenye kuleta fikra hima himaya kadhalika na iman katika kongamano la Waislamu wote. Akhi fil iman, ewe ndugu yangu, andamana nami ili tuweze kukumbushana na kuambiana haya yote ili tuweze kuwa katika mstari mmoja na tuweze kuangalia vipi tunaishi na mahusiano yetu namna inavyotakana. Ikhwatu fil iman, ma zala an-nasu bikhairi ma lam yatahassadu, hawatoacha watu kuwa katika kheri, watu hawatovurugana katika kheri, watu hawatokuwa mbange mbange, hawatokuwa tofauti kwa kutoelewana kama hawatoacha kuhusudiana. Ndugu zangu, tumezidi mno kuhusudiana, na tukitaka tuwe katika kheri, tukitaka tuwe katika mahusiano yaliyokuwa mazuri, basi tuache husda, tuache kuwa na hasadi. Mambo kati ya yale mambo ambayo kwamba yatasababisha mimi na wewe tuwe tutakuwa miongoni mwa wale watu ambao kwamba saa zote tunaharibu mahusiano yetu, ni kuwa mimi na wewe tutakuwa katika hasadi. Hawatoacha watu kuvurugana, hawatoacha watu kuondoka katika kheri, kuwa si wema tena hawa watu iwapo hawatoacha kuhusudiana. La yasturu abdun abdun fi dunya, la yasturu abdu abdan fi dunya, hatostiri mja kumstiri mzie katika hii dunia, illa satarahu Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala naye atamstiri mtu kama huyu ambaye kwamba amemstiri mtu mwingine. Ikhwatu fil iman, laisa minna, si katika sie, ma lam yarhamu saghirana, yule ambaye kwamba hawahurumii wadogo zetu, wala yuwaqiru kabirana, na wala hawajali na kuwahurumia wadogo zetu, wakubwa zetu. Yeye wadogo hawahurumii wala wakubwa hawaheshimu. Ama alula, ama lile jambo la mwanzo ambalo kwamba mimi na wewe limeenda kudorora na hatuna wakati huo, al-ihtiram. Tukitaka mimi na wewe mahusiano yetu yawe mazuri, tuwe na ihtiram, yani tuheshimiane. Mimi na wewe hatuheshimiani. Leo hii utampata mdogo humtukana mkubwa, bali kuna wengine husimama labda katika mimbar, wengine husimama labda katika mikutano, wengine husimama labda katika maongezi, wengine huzungumza kwa vinywa vipana, wakiwatukana mababa za wenzi wao, wakiwatukana mamama za wenzi wao, wakiwatukana wazazi wao, wakiwatukana waliowazidi. Na wengine utawasikia ni wenye kutukana hata kuwatukana watoto wadogo. Ndiyo maneno machafu mbele ya watu. Ihtiram imepungua katika mujtama. La kwanza ni al-ihtiram. Tukitaka mafungamano yetu yawe mazuri kati yetu sisi kwa sisi, kupatikane heshima, tuwe tunaheshimiana sisi kwa sisi. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa ampee cheo chake mdogo, mheshimiwa abakie kwa mheshimiwa, na kusiwe na mdharauliwa katika mujtama. La yasturu abdun abdan fi dunya, hatomsitiri na kuheshimu mja, kumuheshimu mja mwenzie katika dunia, illa satarahu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo atamstiri siku ya Kiyama. Ikhwatu fil iman, ni mambo muhimu na ni mambo ambayo kwamba yanatakana mimi na wewe tuyafuatilie. Yaqulu Taha sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, anatueleza katika maneno yake matukufu akisema ya kwamba kulla ummatin ama kullu ummatin muafa, kila katika anayekanyaga miongoni mwa umati wangu muafa, ni watendaji makosa, illa muhajirin, isipokuwa wale ambao kwamba watadhihirisha. Kila ambaye kwamba unamuona miongoni mwa wanaokanyaga kati ya watu walio katika umati wangu, muafa ni wenye kukosea, ila mujahirin, Isipokuwa wale ambao kwamba watadhihirisha makosa yao. Allah subhanahu wa ta'ala anawastiri zama mnapokosea. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaoneni mko katika matatizo, yeye huwastiri. Sitirianeni, heshimianeni, msivunjiane heshima. Kwa hiyo kila aliyoko katika umati wangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mwenye kufanya dhambi na ni mwenye kustiriwa, isipokuwa yule ambaye kwamba atajidhihirisha. Na mwanadamu anajidhihirishaje kutokamana na makosa? Mwanadamu ni yule ambaye kwamba anyamala rajulu billaili amala, ni yule anaotenda madhambi usiku kwenye kiza haonekani. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha anapambaukiwa asubuhi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri yeye akitenda yale aliyoyatenda, alafu asubuhi akipambaukiwa anakwenda kuieleza, ya fulani, fulani, mimi nilifanya kadha, mimi jana nilikuwa na kadha, mimi nilikuwa na kadha. Hapa unajijenga katika heshima, hapa unajivunja katika heshima. Vile vile Imamu Shafi anatuambia ya kwamba idha shi'ta an tahya saliman min al-adha, zama ukitaka kuishi kwa amani bila maudhiko juu ya mgongo wa hii ardhi, alisanu, kwa ulimi wako, huo ulimi wako, la tadhkuru bihi aurata imri, usitaje, usiwe na mazoea ya kutaja aibu za mtu. Kwa nini? Fakulluka aura, wewe mzima ni aibu. Alafu pia akaeleza, zama ukitaka kuishi sana, uheshimike na cheo chako kisishuke, basi usitaje maneno ya watu. Heshimu kila unaomuona, jua kwenda na ulimi. Amliku alaika lisana, umiliki ulimi wako. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, ama jambo la kwanza ni al-ihtiram, tuheshimiane. Watu walipoacha kuheshimiana, basi haya yote mabaya na machafu yakajiri na yakawa ni yenye kutuandama na kututesa katika kila sekta, kila sehemu, heshima imepungua. Ama thani, ama jambo la pili, alkaram, ukarimu. Sisi siku hizi ukarimu hatuna. Leo hii utampata alokaa amekaa kwamba eti ampisha japo mnyonge hataki. Leo hii hakuna cha heshima, watu hawahurumiani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutokamana na sifa ya ukarimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukarimu ni miongoni mwa adabu njema. Huo ukarimu ni miongoni mwa adabu njema. Kisha anasema laisa shay'un athqalu fil mizan, hakuna kitu ambacho kwamba kinalemea zaidi katika mizani siku ya Kiyama min husnil khulq, kushinda adabu njema. Huwezi kuwa na adabu njema kama utakuwa huna ukarimu. Huwezi kumtendea vyema yule utakayemtendea vyema ikiwa huna huruma naye. Huwezi mpenda Allah na kuyapenda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hutotambua ukarimu wake Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia miongoni mwa hayo mambo mema mfano wake ni kutokuwa na dhana mbovu. Usiwe na dhana mbaya na mtu. Yule ambaye kwamba utakuwa umemwekea dhana mbaya, huna ukarimu naye. Yule utakayemwekea dhana mzuri ndio utakuwa na ukarimu naye. Na mwanadamu hafai kumwekea dhana mbovu Muislamu mwingine. Kalimati tayyiba, maneno mazuri ni ukarimu. Kumwepesishia tatizo lolote mtu mwingine ni ukarimu. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni ukarimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'ruf shay'a, msidharau jema lolote. Ilo jema miongoni mwa mema yoyote ukiyatenda ni ukarimu. Sasa baada ya kwamba umeondoka uamrishaji wa mema na kukatazwa maovu, na vile vile kumeondoka kufanyiana ukarimu, ndo matatizo kama haya tunayapata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia likulli shay'in miftahu, katika kila jambo ndugu zangu katika iman kuna ufunguo. Wa miftahu aljanna, na ufunguo wa pepo, hubbul masakina wal fuqara, ni kuwapenda maskini na mafukara. Je, ikiwa huna ukarimu, huna huruma, utampendaje fukara? Utampendaje maskini? Ikiwa huruma huna, je, itakujia vipi kumpenda maskini na kumpenda fukara? Basi elewa ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kila mlango, likulli shay'in miftah, kila jambo unaloliona lina ufunguo wake.
Na ufunguo wa pepo ni kuwapenda maskini na mafukara. Huyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotufundisha na anavyotaka mimi na wewe tuwe, ili tukaipate sifa ya kwamba nasi tunaingizwa katika pepo. Ama thalith, ama jambo la tatu, ama thalith, ama jambo la tatu ambalo kwamba amelihimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatarajia mimi na wewe tulitende ili tukawe miongoni mwa wale watu ambao kwamba wanaishi katika ulimwengu wakitengeza mahusiano yao kwa vizuri. Ya kwanza tumesema ni al-ihtiram, ya pili ni al-karam, ukarimu, ya tatu at-taghaful, kufumbia macho baadhi ya makosa. Kufumbia macho baadhi ya makosa. Usiwe mwenye kurundika mambo, usiwe ambaye kwamba hasahau katika kifua chake, akiguswa ashakumbuka. Usiwe mtu wa hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia usiwe mwenye kuweka mambo kama hivyo, usiwe mwenye kuweka chuki katika maisha yako. Kwa sababu gani? Tunahusiwa ya kwamba ala bidhikrillahi tatmainul qulub, moyo wako mbebe Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako mtumainie Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako weka utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiweke chuki moyo wako mdogo, usiweke fitna moyo wako mdogo, usiweke shari moyo wako mdogo, usiwe msununu moyo wako mdogo, usiutie hasadi moyo wako mdogo. Moyo wako mweke Allah. Haya mengine yataupasua moyo wako, haya mengine usiyape nafasi katika imani yako, hayo mengine usiyabebe, yote yaondoshe katika fikra na uyaondoshe katika mfumo wa maisha yako. Allah anatuambia ala, jueni, ala bidhikrillahi tatmainul qulub, mtajeni, tumainini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo yenu itapata tumanina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, yule ambaye kwamba atakuwa hamshukuru Allah, yule ambaye kwamba hatomtumainia Allah na kujitegemeza na kuwa na shukurani kwa Allah, basi hata watu hawezi kuwashukuru. Yule ambaye kwamba hataomba msamaha kwa Allah, basi hata kuwarudia watu na kuwaomba misamaha hawezi. Hata akiwa mkosaji, basi atakuwa bado yeye ni mwenye kutaka kukosea tu. Ihmilu biyadik, makosa ulionayo unayotendewa katika huu ulimwengu, ima na binadamu wenzako au ima na viumbe vingine, basi yabebe kwa mkono wako. Wala tahmilu fi qalb ama fi qulub, wala usiyabebe katika moyo wako, utapasuka. Usibebe mawe unayotendewa na roho, utapasua moyo wako. Si katika sisi yule ambaye kwamba si katika sisi yule ambaye kwamba atayabeba makosa katika kifua, yule ambaye kwamba atayabeba mawi na kuwa na anania katika kifua, yani ana chuki na watu fulani katika kifua chake. Bwana Mtume anatuambia kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mkosaji, wa khairu khata'ina at-tawwabun, na bora miongoni mwa wale wakosaji, bora ya wakosaji ni yule anayejua kosa na akarudi chini akatubia, kuyafumbia mato baadhi ya makosa. Ukiyafumbia mato baadhi ya makosa, huko ni kutengeza mahusiano. Usiwe kila unalotendewa tayari ushaleta kujaji, kila unalokosewa ushataka vita, kila linalozungumzwa umetajwa wewe. Ya mwanzo alihtiram, kuheshimiana au heshima imepotea. Ya pili alkaram, ukarimu umepotea. Ya tatu ataghaful, kuyafumbia mato baadhi ya makosa. Na ukijaribu kufanya hivyo, ndo utakuwa umesahilisha na umechukua wepesi wa njia ya kutaka kujitatulia katika maisha haya ya kidunia, wakadhalika na wepesi wa akhira. Ama rabi wa ama jambo la nne, alhilmu wa'af. Alhilmu wa'af, upole katika maamuzi. Uwe na upole katika maamuzi, uwe mpole katika maamuzi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hana imani mmoja wenu, hata yuhibbu li akhi, mpaka apendelee kupata kwa kaka yake, ma yuhibbu li nafsi, kile ambacho kwamba anapenda ipate nafsi yake.
Wakadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwe na ibra zama tunapokuwa na hasira, tuwe na ibra zama tunapotoa maamuzi, na tukijiona kwamba tuko hali ya juu, tuko katika presha, basi tubadilishe mfumo wetu, tuondoshe hii ya kutaka kuleta maamuzi, bali tuangalie sehemu ya pili. Muda aliposema Mtume, la yahkumu ahadu, asihukumu mmoja wenu, la yahkum ahadu, asihukumu mmoja wenu, baina thnaini, kati ya watu wawili, wa huwa ghadiban, wakati akiwa na hasira. Ukijijua una hasira usitoe hukumu. Vile vile akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, abghadul ibadi ila Allah, yule mja ambaye kwamba anachukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man kana thawbahu khairan min amali, ni yule ambaye kwamba mavazi yake ni bora kuliko matendo yake anayoyatenda. Kwamba mavazi aliyoyavaa ni bora, ukiyaona unamheshimu, unajua huyu ni mtu kati ya watu wa taa. Ukiyaona unamheshimu, labda uchukulie huyu ni mheshimiwa. Ukiyaona unampatia ihtiram, ukimuona unamtukuza. Waja wanaochukiza kabisa mbele ya Allah ni wale ambao kwamba mavazi yao ni bora kushinda matendo yao. Antakuna thiyabuhu thiyaba al-anbiya, ni wale ambao kwamba mavazi yao ukiangalia ni mavazi ya mitume. Wa amaluhu, na matendo yao amal aljabari, ni matendo ya watu waovu, watu ambao kwamba wanachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alkhamis, ama jambo la tano ndugu yangu katika iman, jambo la tano ambalo kwamba tukilifanya tutakuwa tumetengeza mahusiano yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa katika maneno yake akisema, as-sidq, ni ukweli. Lazima tuwe wa kweli Waislamu, lazima tujifungamanishe na sifa ya ukweli. Usichukie wewe jambo basi ukawa unataka kila mtu alichukie. Lisikupendeze wewe jambo ukawa kila mtu unataka lisimpendeze. Lisikuudhi wewe jambo likawa unataka kila mtu limuudhi. Ikiwa kuna haramu fulani tuizungumze kwamba hiyo ni haramu, usiipambe haramu kwa sababu umo katika haramu. Usiutusi Uislamu wakati wewe ndio unayefanya kosa. Uislamu uko vile vile ukiwa safi. Tumtaje mtu akiwa ni mtu kakosea, tulitaje jambo alilolifanya mtu kwamba hili jambo kalikosea mtu fulani, lakini usiende kuzungumza urongo na kutoa ushahidi wa urongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza masahaba akiwaambia katika hadithi iliyotokamana na Abu Huraira, je, nisiwakumbushe, nisiwaambie madhambi makubwa makubwa? Masahaba walivyotaka kujua akawatajia yote, mwisho akawaambia aqaulu zur wa shahadatu zur, maneno ya urongo na kutoa ushahidi wa urongo. Kuwa mkweli ni miongoni mwa moja kati ya mambo yanayotengeza uhusiano. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na kutuonyesha kwamba ukweli umebeba 99% kati ya yale mema tunayoyataka ndani ya maisha yetu. Muda aliposema ya hayu alladhina amanu, enyi mulioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Hii ni sifa wanapewa watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wanaambiwa wawe hivi. Kama huitaki pepo basi tusikerane, kama huitaki pepo usitete na mtu, kama huitaki pepo kuwa njia nyingine. Lakini kama unataka kuyatengeza mahusiano yako, kwa sababu unatengeza dunia yako na unaitengeza na akhira, fuata yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaitia waumini na anawaeleza waumini ili waishi vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hina qal, muda aliposema na kuwaita ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na wakati mnapoongea basi muongee ukweli. Waumini wamepewa sifa ya kuongea ukweli. Muongee ukweli. Ukweli una faida zake. Faida moja ya kuzungumza ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkiongea tu ukweli, yuslih lakum a'malakum, mtatengezewa mambo yenu. Haijasema mtatengezewa jambo lenu, mambo yenu yakija mambo fi dunia wal akhirah, katika dunia vile vile na akhira. Huu ni ukweli ndio unaotengeza haya. Yuslih lakum a'malakum, mutatengezewa mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na kule akhira nako mnasamehewa makosa yenu.
Basi yule ambaye kwamba atakuwa mkweli na kufuatilia anavyotaka Allah, wa man yuti llaha wa rasulahu, na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyu ndo alofaulu kufaulu kukubwa. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ya kwamba daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, fuata lile usilokuwa nalo shaka, fuata jambo usilokuwa nalo shaka, usipate vitu vilifinyange vikakupeleka katika sifa ya urongo, kisha acha lile ulilokuwa nalo shaka. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna sidq, hakika ukweli, tatmainna, ukweli huleta matumaini na hutuliza moyo. Ukweli unapoza moyo, ukweli humweka mtu kuwa huru. Walkadhiba riba, na urongo humtamausha mtu. Hata kama atakuwa pale ameipata sifa, lakini ataishi kwa kujilaumu, ataishi kwa kujisuta. Ukweli humwacha mtu huru na urongo humweka mtu utumwani. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anatuambia, hususan akizungumza sifa ya ukweli, akituambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa kunu ma'as sadiqin, kisha muwe pamoja na wakweli. Wa an Abi Mas'ud, imetokamana hadithi na Abi Mas'ud ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, asema imetokamana na Mtume, rehma na amani zifikie Mtume, kasema inna sidqa, hakika ukweli, uko kuzungumza ukweli, uo ukweli wenyewe, yahdi ila albir, umpeleka mtu mpaka kwenye uongofu. Wa inna albirra, na hakika uongofu, yahdi ila aljanna, umpeleka mtu mpaka peponi. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqu hata yuktaba inda Allahi siddiqa, hawi mkweli na akaendelea kuwa mkweli mpaka huandikwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulani ni mkweli, akawa miongoni sadiqin, ni miongoni mwa wakweli. Wa innal kadhiba, na hakika urongo, yahdi ila fujur, umpeleka mtu mpaka kwenye uovu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila nar, umpeleka mtu mpaka motoni. Wa inna rajula la yakdhib, na hakika mtu hudanganya, mtu haachi kudanganya, huendelea kudanganya, hata yuktaba inda Allahi kadhiba. Huko kudanganya humpelekea mtu mpaka akaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulani basi ni mrongo kweli. Ndugu zangu katika imani, ukiwa mkweli utamkoseaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ukiwa mkweli utamkoseaje Allah? Kwamba Allah hataki niongee urongo, basi utakwenda katika ukweli. Allah hataki nisengenye, huo unaacha kusengenya. Allah hataki nifanye kadha, unakuwa katika mstari na katika yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mkweli anamkosea Allah? Hamkosei Allah isipokuwa mrongo, hamkosei Allah isipokuwa yule ambaye kwamba anakwenda tofauti na yale asiyoyataka Allah. Basi ndugu zangu katika imani, mimi na wewe ni wajibu wetu ili tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba watafuatilia haya mambo matano tuliyozungumza ili kutengeza mahusiano yetu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuiepuka batili. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ihdina ila siratil mustaqim. Rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعفو منكم.